Sana ndani ya Jamvi Online TV na hii ni Simulizi Jamvini. Kama kawaida upo na mimi Christine Joseph nikiwa kama ndiye msimuliaji wako, na leo Jamvini nimewaleteeni simulizi kuhusiana na sikukuu ya Valentine Day. Kama kawaida watu wengi sana wanaadhimisha sikukuu hii kila ifikapo tarehe 14 Februari, lakini hawafahamu wala hawaelewi Valentine Day imetokana na nini na imetokea wapi. Lakini hapa ndani ya Jamvi Online TV katika Simulizi Jamvini nitawaelezeeni ni wapi Valentine Day ilipotokea. Kawaida sikukuu hii huadhimishwa Februari tarehe 14 na huadhimishwa karibia duniani kote. Lakini chimbuko na chanzo cha sikukuu hii ni huko katika dola ya Kirumi. Sikukuu hii ilianza pale ambapo Warumi walikuwa wakikatazwa kufunga ndoa au kuishi na wanawake, haswa Warumi hao ni wanaume waliokuwa wakishiriki katika mapigano ya kivita. Hii ilikuwa ni katika ufalme au katika karne ya 15 katika miaka hiyo ya 494 ambapo kulikuwa na ufalme wa Claudius wa pili. Mfalme huyu alikataza kabisa wanaume wanaoshiriki katika mapigano ya vita kufunga ndoa, na hii ilikuwa akiamini kwamba wanaume waliokuwa katika ndoa au wanaume waliokuwa na familia wala wasingeweza kupigana vita vile inavyotakiwa, kwani muda mwingi wangekuwa na mawazo na kufikiria kuhusiana na familia zao, jambo ambalo Padri Valentine hakuliafiki kabisa. Padri huyu ndiye ambaye jina lake linatumika mpaka sasa hivi watu wanaadhimisha sikukuu ya Valentine Day. Padri huyu alikuwa anatokea katika kanisa la Waroma na alikuwa hakubaliani kabisa na sheria hiyo iliyokuwa imetolewa na Mfalme Claudius wa pili kwamba wanaume hawatakiwi kuwa na wanawake kwa sababu wakiwa na wanawake watapoteza nguvu zao katika kupigana vita. Basi padri huyo aliamua kufanya kitu kimoja tu. Kwa kuwa sheria za Kikristu au sheria za kidini zilikuwa haziruhusu kabisa watu kuzini au kuwa na wanawake pasipokuwa nao katika ndoa. Padri huyo aliamua kufanya uamuzi mmoja tu. Aliwashirikisha vijana wote kufunga ndoa, lakini kwa sharti moja. Ndoa hizo zilikuwa zinafungwa kwa siri siri kabisa, bila Padri Valentine wala watu wote wenye nguvu katika nchi kufahamu swala hilo, kwa sababu swala hilo lilikatazwa katika nchi ya Kirumi kwa kipindi hicho. Ndipo Padri Valentine aliamua kutafuta sehemu ya maficho ambayo alitumia kuwaita vijana kufunga ndoa zao kimya kimya au kisirisiri bila mtu yoyote kufahamu. Lakini kama ilivyo dunia haina siri, kuna mtu alitoa taarifa hizo na kuzipeleka kwa Claudius wa pili, kama nilivyokuambia kwamba yeye ndiye alikuwa mfalme katika kipindi hicho katika dola ya Kirumi. Taarifa ziliweza kufika katika uongozi wa juu kabisa, na baada ya Claudius kufahamu na kujua kwamba Padri Valentine anafungisha ndoa, alitoa amri moja tu ambayo Padri Valentine akamatwe na kupelekwa gerezani. Padri aliweza kukamatwa na kushikiliwa na dola ya Kirumi. Lakini katika kushikiliwa huko alitolewa amri moja, anatakiwa anyongwe na kupoteza maisha. Aliishi mle ndani ya gereza kwa muda mrefu sana, huku akisubiri siku yake ya hukumu iweze kufika. Lakini siku ya hukumu kabla haijafika, watu wengi sana waliofungishwa ndoa na walioelewa nini maana ya ndoa walikuwa wakienda kusalimia padri huyo na kumpa salamu mbalimbali pale gerezani. Lakini mmoja kati ya watu waliokuwa wanaenda gerezani kwa ajili ya kumsalimia Padri Valentine alikuwa ni mtoto wa mkuu wa gereza hilo ambalo Padri Valentine alikuwa amefungwa. Mtoto huyo alipewa ruhusa ya upendeleo kuingia hadi ndani ya gereza kwenda kuongea na Padri Valentine. Ni kwa sababu moja tu, mtoto huyo alikuwa ni mtoto wa mkuu wa gereza. Kwa hivyo alipewa nafasi ya upendeleo kuweza kuingia ndani ya gereza na kupiga stori mbili tatu na kumsalimia Padri Valentine. Na hivyo ndivyo ilikuwa akifanya mara nyingi sana, kuingia kwenda kumsalimia na kutoka. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, padri akisubiri siku yake ya hukumu ifike ili aweze kunyongwa kwa kosa la kufungisha ndoa kinyume na sheria za dola ya Kirumi, alitokea kumpenda binti yule ambaye alikuwa akienda kumtembelea pale gerezani. Lakini siku ilifika ya padri kunyongwa na kupoteza maisha. Kabla ya siku yake kufika, aliandika ujumbe mzito sana kwa binti yule ambaye alikuwa akienda kumsalimia pale gerezani.
Na ujumbe huo ulikuwa na maneno kama kutoka kwako Valentine. Barua ile aliomba iweze kufika kwa binti yule ambaye alikuwa anafika pale gerezani kwa ajili ya kwenda kumsalimia. Basi na muda ulipofika, Padri Valentine alinyongwa na kupoteza maisha. Binti yule alifanikisha kupata barua ile, na watu wengi waliokuwa wakimsupport Padri Valentine waliweza kuiadhimisha siku hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 14 na kuifanya kama siku ya kumbukumbu ya wapendanao. Siku hii watu wengi sana wanaitumia kwa kupeana maua, wengine wanapeana zawadi mbalimbali, lakini wengi wetu hawatukujua siku hii ilikuwa imetokana na nini. Basi watu waliendelea kuadhimisha sikukuu hii kutokana na jinsi ambavyo padri aliweza kutetea watu waliokuwa wanapendana ili waweze kuishi pamoja. Watu wengi duniani tunaadhimisha sikukuu hii tarehe 14 Februari, lakini pia tunaiadhimisha kiutofauti kabisa. Wengi wetu tunaadhimisha kwa utofauti kama hatuelewi maana yake. Kuna watu wanazini siku ya tarehe 14, jambo ambalo ni kinyume cha sikukuu ya Valentine Day. Padri alikuwa na lengo moja tu, kwamba watu wafunge ndoa na waweze kuishi pamoja, watu wale wanaopendana. Lakini sisi tumekuwa tarehe 14 ndio siku ya kukutana na michepuko na kukutana na watu mbalimbali ambao wala hatupo nao katika mahusiano, jambo ambalo ni tofauti kabisa na jambo ambalo lipo tofauti na dhamira ya sikukuu ambayo Padri Valentine aliipigania mpaka sasa hivi watu wengi tunaadhimisha sikukuu ya Valentine Day. Lakini kitu kimoja tu, padri huyo alikuwa anatoka katika kanisa la Roma kama nilivyopata kuambia. Kanisa nalo halikukaa nyuma, ndipo likaamua kumkabidhi au kumpa cheo cha utakatifu padri huyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Valentine sio Padri Valentine bali ni Mtakatifu Valentine. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka sasa leo tunaadhimisha sikukuu ya Valentine Day. Asante sana kwa kuwa nami ndani Jamvi Online TV, na hii ni Simulizi Jamvini. Endelea kuwa pamoja nami katika simulizi nyingine ambazo nitakuwa nakuletea hapa ndani ya Jamvi Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo kama kuna ushauri na kitu chochote ambacho unataka kuzungumza nasi. Vile vile fanya kulike katika peji zetu za Instagram, kufollow kwa jina la Jamvi Online TV, Facebook Jamvi la Habari, Twitter Jamvi la Habari. Vile vile fuatilia nakala za magazeti yetu. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.